Kiwanda cha kuzalisha saruji cha Tanga kimetoa msaada wa mifuko 500 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 6 kwa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya sekta ya afya na elimu. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, meneja uzalishaji Ben Lema amesema msaada huo ni sehemu ya faida wanayoitoa kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu.
Siku ya leo kwa niaba ya Managing Director tuna furaha kukukabidhi mifuko 500 ya simenti ili ikakusaidie wewe kule Shinyanga kwa ajili ya kutengeneza vyoo vya wale wanafunzi. Na tumefanya thamani ya simenti ni milioni 600, milioni 6 na kitu. Na tumeamua Shinyanga wameomba misaada mingi tu, lakini sisi tukaamua kwa vile wewe ulisema ni specifically kwa ajili ya vyoo, kwa ajili ya kulinda afya za wale wanafunzi, ili wale wanafunzi waje kuwa mainjinia kukontrol viwanda. Na Mheshimiwa Rais sasa hivi wito uliopo ni nchi ya viwanda, basi tukaona tuguse pale sehemu nyeti, wale watoto wapate sehemu ambazo ni nzuri za kufanya utaratibu wao, na wanaporudi darasani wasome kwa furaha, kwa amani na upendo, ili waweze kupata maendeleo, tupate mainjinia na madaktari na watu wengine waje kutusaidia viwandani. Maana na sisi mainjinia wa siku nyingi tunaanza kung'atuka hivi.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa halmashauri ya Shinyanga Gulam amesema kuwa ili vijana waweze kupata elimu bora ni muhimu mazingira ya kutolea elimu yawe mazuri.
Leo nipo hapo katika jiji la Tanga, katika kiwanda cha Tanga Cement. Nimekuja kupokea simenti mifuko 500 ambao ndugu zetu wa kiwanda hicho wametufadhili kwa ajili ya maboresho na maendeleo katika manispaa yetu ya Shinyanga kwa ajili ya kutengeneza na kujenga vyoo vya wanafunzi, lakini pia tutatumia katika eneo zingine za elimu na afya. Kwa kusema kweli, niwashukuru sana watu wa viwanda wa Tanga Cement kwa ajili ya kunisaidia kunifadhili mifuko hiyo ya simenti, kwani nimeomba kuanzia mwaka 2014 na Waswahili wanasema hayawi hayawi, lakini mwishoni leo imekuwa, mimi kwangu imekuwa ni miujiza na imekuwa kwa wakati mwafaka. Wakati mwafaka kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba sasa tuanze kujenga madarasa, tuelekeze nguvu zetu katika elimu, afya. Na kwa maana hii sisi tukianza sasa hivi tunapeleka nguvu zote katika sekta ya elimu na afya ili kusudi vijana wetu waweze kupata elimu nzuri kwa kutumia nafasi zao katika mabweni, katika madarasa, katika vyuo ambavyo vitakuwa vijajengwa vizuri.
Hata hivyo, kaimu katibu tawala za mkoa wa Tanga Zuena Msuya amesema elimu haiwezi kufikiwa bila ya miundombinu iliyo bora, hivyo amewataka wadau wa maendeleo kuhakikisha wanachangia maendeleo ya sekta hiyo.
Kwa sababu umekuwa mvumilivu na umekuwa imara kuhakikisha kwamba kile unachokiamini unakifuatilia na unakipata. Nakushukuru kwa uvumilivu na ufuatiliaji makini mpaka umepata ulichokusudia. Lakini pia niwashukuru Tanga Cement kwa mfano mkubwa, mfano muhimu walioutoa katika kutoa michango ambayo itachangia katika elimu ya vijana wetu ili nao waweze kuwa ndio wataalamu katika viwanda ambavyo serikali yetu inakusudia kuvijenga na kuviendeleza. Kwa hivyo mchango wenu Tanga Cement utakuwa ni mkubwa katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ya kutaka tuwe na Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda haiwezi kufikiwa bila elimu. Elimu haiwezi kufikiwa bila miundombinu, na hii ndio miundombinu ambayo mstahiki meya anaisimamia, anaifuatilia. Kwa hiyo niseme Tanga Cement hongereni sana kwa kufanya kazi, mchango huu ambao ni muhimu na utafika mbali huu mchango. Utashangaa kesho hawa ndio madaktari watakaotutibu tuliosimama hapa.